Haijawahi kuwa kazi ndogo duniani kupambana na hawa watu wanaoitwa Magharibi, kwa sababu wana kila mbinu za kudhoofisha ambazo zinakatisha tamaa kabisa, zinakatisha ndoto na matumaini uliyokuwa nayo, lakini mwisho wa siku kuna Mungu mmoja tu ambaye kazi yake ni kuhangaika na wanaohangaika kwa sababu yake. Leo rasmi tunaanza tena kupandisha upya stori zetu za Urusi baada ya hilo balaa walilolifanya ambalo ama hakika limerarua na kujeruhi moyo wangu na moyo wenu pia, lakini limefuta kumbukumbu kubwa ambayo tumeihangaikia kuandaa mimi na ninyi, ila hawajaiondoa imani na uelewa uliopo kwenye akili zetu kwa sasa. Mwanajeshi kazi yake ni kwenda mbele, hajawahi kurudi nyuma. Picha linaanza leo. Tumeona Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amefunga safari yake ya kwanza tangu aapishwe kama rais wa muhula wa tano pale Urusi, ambapo ameelekea kule katika taifa la China na ameenda huko na ndege yake maalum kabisa ambayo ilitua katika eneo hilo la Beijing pale China. Rais Vladimir Putin amekwenda huko, atakuwa na ziara ya siku mbili, na hii ikiwa ni siku 10 tu tangu aapishwe kama rais wa pale Urusi, na hii wanasema ni moja kati ya ziara muhimu sana ambayo inawakutanisha viongozi hawa wawili wakubwa wa kidunia, rais wa China pamoja na rais wa Urusi, katika kuimarisha mahusiano kati ya Urusi pamoja na China ambayo kwa hivi sasa imeonekana kuwa makubwa zaidi. Katika mkutano huo wanadaiwa kwamba watazungumza juu ya mashirikiano ya ukaribu zaidi, lakini pia kuweka mipango ya namna gani ya kuweza kuweka ushirikiano kati ya mataifa haya makubwa mawili kwa ajili ya maendeleo ya hapo baadaye. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kiongozi aliyeongozana na rais wa Urusi. Kwa mara ya mwisho kabisa, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alitembelea China mwaka 2023, na hii ilikuwa imetanguliwa na ziara ambayo ilitembelewa na Xi Jinping kwenda kule Moscow, ambayo ilikuwa ni mwaka 2023 mwezi Machi. Mataifa haya mawili makubwa duniani yamekuwa na ushirikiano mkubwa sana tangu enzi za Usoviet baada ya kuvunjika kwa ile Soviet, lakini pia yamekuwa yakishirikiana na kusaidiana kati ya upande mmoja kwenda mwingine kupambana na US pamoja na NATO. Ifahamike China ni mshirika wa karibu sana wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na dunia kwa leo na kesho itakuwa imeelekeza macho yake kule China ili kuweza kujua haya mataifa mawili makubwa duniani yatakuwa yamejadiliana nini, maana magharibi kwa hivi sasa wanahangaishwa sana kwanza na ushirikiano uliopo kati ya Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na rais wa China Bwana Xi Jinping, huku wakishindwa kuelewa kwamba hawa jamaa nini ambacho wanakitaka hapa duniani, lakini kikubwa ni wanataka kuwa ndio ruling powerful nation hapa duniani. Na baada ya hiyo ziara ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hapo China, mtakuja kusikia matamko ambayo yatatolewa na hao wavulana wa magharibi kwamba China inaendelea kuisapoti Urusi. Tukiachana na hiyo ripoti ambayo nitakuja kuileta taarifa yake kwa umakini zaidi baada ya kujua nini ambacho amekizungumza huko ndani. Sasa zimekuwa ni wiki ngumu sana kwa Ukraini katika mwezi huu wa tano, maana wanalazwa na viatu, wanapelekewa moto ambao hawajawahi kuupata tangu wakutane na mziki wa Putin. Nadhani yule waziri wa ulinzi aliyeteuliwa na Putin anaweza kuwa ni hatari zaidi kuliko hata Shoigu. Muda utazungumza. Sasa ripoti zilizopo ni kwamba huko kwa Zelensky mafaili yote yameparanganyika. Ametangaza kwamba ameahirisha safari zote za nje kutokana na mashambulizi makali yanayofanywa na Putin katika mikoa mbalimbali ya pale Ukraine, hasa pale Kharkov ambapo wameliteka eneo hilo lote. Yaani Zelensky alijifanya ni shetani aliyevaa nguo nyeusi ili asionekane, lakini hali imekuwa tofauti, ameonekana hata kabla jogoo hajawika, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameahirisha ziara zake za kigeni alizopanga kuzifanya baadaye wiki hii. Kwa mujibu wa katibu wake wa vyombo vya habari Bwana Sergei Nikiforov, ameandika katika ukurasa wake wa Facebook kwamba kiongozi huyo wa Ukraine ameagiza kwamba matukio yote ya kimataifa ambayo yanamhusisha yeye na yaliyopangwa kwa siku zijazo yaahirishwe na tarehe mpya ziratibiwe. Yaani haka kababa kaoga sana kufa. Kimsingi Babu Kaju Zelensky alipaswa kusafiri kwenda Uhispania siku ya Ijumaa kesho na kukutana na Mfalme Felipe Baadaye alitarajiwa kuzuru kule Ureno ambapo alitakiwa huko kwa ajili ya kutia saini makubaliano ya ushirikiano wa usalama wa nchi hizi mbili pamoja na Lisbon. Kufutwa kwa ziara zake zote Babu Kaju Selemani kunakuja siku chache baada ya tangazo la wanajeshi wa Urusi kwamba wamefanikiwa kuteka vijiji vya Glubokoe pamoja na Lukanskai ambavyo vipo karibu na mpaka wa Ukraini na Urusi. Zelensky alianzisha ugomvi wa mawe wakati yeye anaishi kwenye nyumba ya vioo. Sasa anachokutana nacho ni hadithi za Abunuwasi. Kapelekewa pumzi ya moto mpaka kaamua kujizima data asiende kwa hawa mabwana zake kuomba msaada kama alivyozoea, na asichokijua ni kwamba huu ni mwanzo tu, atafurahi na show. Waziri wa ulinzi wa Ukraini Rustem Umerov yeye alikiri kwamba Kiev inakabiliwa na hali ngumu sana, huku wanajeshi wake wakihangaika kushikilia baadhi ya maeneo na kuzidiwa nguvu na vikosi vya Urusi. Kutokana na hali hii, aliwasihi waungaji mkono wa Ukraine kuongeza uwasilishaji wa risasi pamoja na silaha ili kupambana na Urusi. Maafisa wa Ukraine wameonya kwa muda mrefu kwamba hawakuwa tayari kuzima mashambulizi makubwa ya Urusi, wakilalamikia kucheleweshwa kwa silaha ambazo zimetolewa na Magharibi. Mnamo April mwaka huu, mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Kiev Kirill Budanov alionya kwamba Ukraine itakabiliwa na matatizo makubwa katikati ya Mei na mapema Juni. Mkoa wa Kharkov umekuwa ukitumiwa mara kwa mara na vikosi vya Ukraine kufanya mashambulizi ya risasi na ndege zisizokuwa na rubani kwenye maeneo ya mpakani na Urusi, ambayo mengi yalikuwa yanalenga majengo ya makazi na kusababisha vifo vya raia kadhaa. Mnamo Machi, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alipendekeza kwamba Moscow inaweza sasa kulazimishwa kuunda korido maalum katika maeneo hayo ambayo yatakuwa yanadhibitiwa na Kiev ili kuzuia mashambulizi zaidi ya Ukraini. Wakati hayo yakiendelea kwenye ardhi ya Mbambadu pale Ukraine, wa magharibi wenyewe wasivyokuwa na aibu wameamua kumtangazia kabisa Bwana Volodymyr Zelensky kwamba sasa wao si sehemu tena ya kudhalilishwa na Putin. Wakamwambia Selemani sasa ajipambanie mwenyewe mpaka kieleweke. Kama kwenye grupu letu la WhatsApp tumekuwa sambamba, mtakubaliana nami kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikwenda pale nchini Ukraine na kwa bahati mbaya kaenda huko kumkejeli Selemani mchana kweupe. Yani saa hizi wanamuona Zelensky sio kipaumbele chao tena, wanasema apiganie taifa lake, aache kubweka kizembe. Blinken anasema Ukraine sio Marekani kuamua juu ya mazungumzo na Urusi. Yani huyu baba kajua kabisa kunifurahisha. Ni hao hao magharibi ndio walimwambia Zelensky asikubali mazungumzo yoyote na Urusi mpaka Urusi ikubali masharti yao, lakini sasa wanasema aamue mwenyewe babu Kaju Zelensky. Yani ni tabu mfululizo. Ukraini itaamua yenyewe ni lini itaanza mazungumzo ya amani na Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kawaambia waandishi wa habari mjini Kiev Jumatano ya tarehe 15 mwezi wa 5 2024, anasema kuwa Washington haitaisukuma serikali ya Ukraine kuelekea na kutekeleza uamuzi wowote mahususi, lakini wanaunga mkono yote ambayo yatafanywa na Ukraine. Blinken alitoa majibu hayo ya kejeli mbele ya waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba alipoulizwa kama itafaa kwa Ukraine kuanza mazungumzo ya kumaliza vita hivi kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ninamnukuu, kwa upande wa mazungumzo haya tena ni maamuzi ya Ukraine kufanya, si Marekani au si nchi nyingine yoyote. Kimsingi haya ni maswali kwa Ukraine kujibu. Tumekuwa wawazi sana, tunaiunga mkono Ukraine katika maamuzi yake. Mwanadiplomasia huyu mkuu wa Marekani na mnafiki wa karne hii ameendelea kuilaumu Urusi kwa kutokuwepo na majaribio ya kujaribu kumaliza mzozo. Anasema ikiwa rais wa Urusi Vladimir Putin alionyesha nia yoyote ya kushiriki kwa dhati katika mazungumzo, nina uhakika wa Ukraine wangejibu hilo. Blinken alisisitiza akidai kwamba kile Moscow ilikuwa inaonyesha kila siku ni kinyume kabisa. Hivi kwani hawa magharibi hasa Marekani huwa wanamchukuliaje bwana Zelensky? Wanamgeuza kama mdori kabisa. Urusi imesema katika kipindi chote cha mzozo huo kwamba iko tayari kwa mazungumzo ya amani wakati wowote, ilmradi ukweli wa mambo unazingatiwa. Yani hapa Putin anamaanisha kwamba wakubali masharti ya mwenyewe, si vinginevyo. Mnamo mwaka 2022 msimu wa vuli, maeneo manne ya zamani ya Ukraine pamoja na jamhuri mbili za Donbas pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia zilijiunga rasmi na Urusi kufuatia msururu wa kura za maoni ambazo zilipigwa na raia wa maeneo hayo. Kiev hadi leo haijawahi kutambua matokeo ya uchaguzi huyo na kuyaita maeneo matokeo hayo ni udanganyifu, utapeli. Imeendelea kutoa madai kwa mikoa yote minne pamoja na rasi ya Crimea ambayo ilijiunga na Urusi kufuatia kura ya maoni iliyofanyika hapo awali mnamo mwaka 2014, miaka 10 mbele kufuatia mapinduzi ya Maidani. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky yeye alikataa kuzungumza na uongozi wa sasa wa Urusi kutokana na amri ambayo alitia saini msimu wa vuli 2022. Baada yake Kiev imekuwa ikitetea kile inachokitaja kama ni formula ya amani ya Zelensky, inaitwa Zelensky Peace Formula, ambapo huu ni mpango unaotoa wito wa kuondolewa kabisa kwa vikosi vya Urusi kutoka katika maeneo yote ya Ukraine ambayo wanasema yalikuwa ni yake kabla ya mazungumzo yoyote na Urusi, jambo ambalo Urusi wamesema hata wakiwa wamelala usingizini hawawezi kufanya jambo hilo. Viongozi wa magharibi wameripotiwa kutoegemea upande wowote katika suala hili la mazungumzo. Novemba mwaka jana, mbunge wa Ukraini Davina Arakhamia aliviambia vyombo vya habari vya ndani kwamba waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson aliingilia kati mchakato wa amani akiwataka wa Ukraini wapigane tu na Urusi. Mbunge huyo alikuwa akirejelea msururu wa mazungumzo yaliyofanywa na pande hizo mbili huko Belarus pamoja na Turkey katika majira ya kuchipua ya mwaka 2022, ambapo Arakhamia aliongozwa na ujumbe wa Kiev katika mazungumzo hayo. Kwa hiyo hili linaloendelea huko kwa hivi sasa, hiki ndicho ambacho kinaendelea, na kwa sababu tumeamua kuanza upya kama wanajeshi, ni wa promise kwamba safari ndo kwanza imeanza upya. Kama ni kutuchukia sasa, watatuchukia kinaga ubaga. Kikubwa ni dunia ijue mbivu na mbichi zote ambazo zinaendelea. Nafahamu watu wengi mnatamani sana kujua ukweli wa yale mageuzi aliyoyafanya rais wa Urusi katika baraza lake la mawaziri, kwanza kwa kuanza kumuondoa aliyekuwa waziri wa ulinzi Sergei Shoigu katika nafasi hiyo na kumpandisha cheo. Watu wengi mtajiuliza, takuja kuwaleteni makala hiyo ili watu muweze kufahamu kwa undani zaidi nini hasa ambacho kinaendelea huko Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.